Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza Jumanne kuwa ataiondoa Marekani katika mkataba wa nyuklia wa Iran. Hatua hiyo inatishia kuhujumu mafanikio muhimu katika sera ya kigeni ya mtangulizi wake Barack Obama, makubaliano yaliyochukua miaka kadhaa kuyafikia. Makubaliano ya mwaka 2015 yalizileta pamoja Marekani, Iran na mataifa matano makubwa katika mkataba ulioiondolea Tehran vikwazo kwa sharti la kusitisha mpango wake wa nyuklia. Katika taarifa siku ya Jumanne, Obama aliutaja uamuzi wa Trump kuwa uliopotoka na kosa kubwa. Trump amekuwa akiyakosoa makubaliano hayo kuwa mabaya kabisa kuwahi kufikiwa, na siku ya Jumanne alisaini amri ya kurejeshwa kwa vikwazo vikali vya Marekani dhidi ya Iran vilivyokuwa vimeondolewa chini ya makubaliano hayo. Muda mfupi baada ya Trump kuzungumza, televisheni ya Iran ilisema uamuzi wa kujitoa kwenye makubaliano hayo ulikiuka sheria ya kimataifa na unaodhoofisha makubaliano ya kimataifa. Lakini rais wa nchi hiyo Hassan Rouhani alisema wataendelea kuyaheshimu makubaliano hayo. Washirika wa Marekani, Uingereza, Ufaransa na Ujerumani walitoa taarifa ya pamoja wakisisitiza dhamira yao ya kuendeleza makubaliano hayo. Baadhi ya wataalamu wameonya kuwa iwapo makubaliano hayo yatasambaratika, Umoja wa Mataifa huenda ukapoteza fursa ya kuikagua mitambo ya nyuklia ya Iran.